Tukianzia majumbani huko kwetu kumeoza. Nyumba nyingi za Waislamu ni mahala watoto wa kike wanadhalilishwa sana, kwa sababu ukiingia tu unajua huyu ni mfanyakazi, alivyo mchafu. Hata hicho chakula anavoleta unasema nakulaje, hali mpaka hao wamalizike, yale mabaki ndio anakula. Mcheni Allah, mcheni Allah. Nani dini hii mnaitoa kwa nani? Leo tunawadhalilisha wafanyakazi kwenye majumba. Wengine wanafanyiwa mambo ambayo ya ovyo kabisa, hayafai kusema hapa. Alikwenda kufanya kazi, siku anakwenda kwao ana mtoto. Wa nani? Mtoto wa bosi. Bosi nani? Wewe bosi kitu gani wewe? Bosi nani bosi? Una nini mpaka uitwe bosi? Wewe ni mwanadamu na una pesa ya kula tu. Katika hizi dakika chache nina anwani inayosema al-ihsanu ila al-ibadi, kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsan ni neno ambalo zito na pana na nafasi yake ni kubwa sana. Tukirudi nyuma wakati tunaangalia maratibu dini, daraja au ngazi za hii dini, utakuta kuna al-Islamu, al-imanu wal-ihsanu. Hizi ni maratibu thalatha lid-din. Kuna Uislamu tayari, mimi na wewe ni Waislamu. Kisha mtu anapanda daraja, anafika katika daraja ya imani baada ya kukithirisha taa. Sasa tunamtoa kwenye imani, tunataka kumsogeza kwenye ihsan. Huyu ni muhsin, mfadhili, mwenye kujitolea zaidi katika kuangalia hali za waja wa Allah. Mtu huyu nafasi yake ni ya juu sana. Pale Allah aliposema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wachaji wanaomcha Mwenyezi Mungu hakika ya kumcha. Alafu akaja na daraja ya pili, yuko nao pia wale watu wema wahisani wanaofadhili viumbe vya Allah alivyoviweka katika ardhi. Ahibati fillah, neno ihsani kama nilivyosema ni pana zaidi, lakini kwa haraka, kwa sababu dakika hizi ni chache, tuangalie hasa ihsani hii, uanze na uanze kuielekeza kwa nani. Kuna al-ihsanu fil ibada, wewe mwenyewe hii acha. Kuna ihsani ila al-khalqi, hii acha. Hapa ihsanu ila al-ibadi, na ibadi hapa nakusudia wanadamu. La shak, hata kama ningekuuliza haihitaji mutawasiti wala thanawi wala PhD, wazani ni nani zaidi anafaa kufanyiwa ihsani, unataka kuanza naye, ungeniambia ni mzazi wangu mimi, bila shaka ungesema tu hivi automatically. Idhan ahsin ila walidaik, mfanyie wema kwanza kabla yeyote, mfanyie wema mzazi wako au wazazi wako kama wote wapo. Bibirrihima, kwa kuwafanyia wema, hasa maana ya wema, wa taatihima, na kuwasikiliza, kuwatii, fil ma'ruf, katika yale mema wanayokuamrisha. Wasikilize wazazi wawili, usiwapuuze, hautofika pahala. Walisali alkhairi ilayhima, na jaribu maisha yako kuwapelekea mambo ya khairi wazazi wako wawili. Min amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kuamrisha mema na kuwakataza ubaya, na yote yale ambaye ni mema yatakowavusha wazazi wako hapa duniani wapate kuingia akhira wakiwa salama salmini. Wa kuffu al-adha anhum au anhuma, zuia maudhi, zuia maneno kwa wazazi wako, usiwakere wazazi wako.
Hata kama ikitokezea matashi ya mzee wako aonavyo wewe, yeye we sivyo unavyoona hivyo, fanya subira, fanya subira, mheshimu, zuia maneno. Ikiwa Allah katika Qur'an anasema wala takul lahuma uff, usije waambie hata siku moja hii imekatazwa. Je, wewe ambaye unaweza ukamwambia mzee kabisa wewe kadha wa kadha, unakuwa na hali gani? Wa akthir min ad-du'ai wal istighfari ilayhima fi hayatihima wa ba'da mautihima, zidisha kuwaombea dua, zidisha kuwaombea dua wazazi wako wawili, Allah waongoze katika njia ya sawa. Laalla wewe uko katika imani na wao wako katika imani nyingine, zidisha kumwomba. Laalla mko katika imani lakini bado wana mashaka, bado kuna shirki, bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji, bado wanapungwa, bado wanafanya matambiko, zidisha dua. Ama wako katika toa, wazidishie, wazidishe toa pia, na waombee msamaha kila wakati katika maisha yako wewe, ni kwenye swala, ni kwenye mambo yako mengine, waombee istighfari sana wazazi wako wawili. Na kama fi hayatihima, wakiwa wako hai, wa baada mautihima, na baada ya wao kuondoka. Hawa nafasi yao ni kubwa sana kwako wewe, ndio waliokufikia, ni sababu ya wao baada ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe kuwemo katika hii ardhi. Yaqulu azza wa jalla wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake. Husna, neno limekuja kwa maana husna, awafanyie wema, ihsani wazazi wake wawili. Na katika lugha ya kisheria alwasiya muqaddamun ala al-amri au aqwa min al-amri, wasia una nguvu zaidi kuliko amri. Amri ipo pale pale, lakini wasia ni zaidi. Wa fi sahihain an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu qala Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As, mtoto sahaba na baba sahaba, asimulia hadithi ambaye imo katika Sahihi al-Bukhari na Muslim. Asema aqbala rajul ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala ya rasul Allah, akamwambia ewe mtume wa Allah, ubai'uka ala al-hijrati wal jihad abtaghi al-ajra min Allah. Ewe mtume wa Allah, ninakupa ahadi wewe, mimi kuhama na wewe siku unahama kwenda Madina, na katika kuipigania dini ya Allah tutakuwa sambamba mimi na wewe, sintokuacha nyuma. Faqala lahu nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hal laka min walidayka ahadun hayyu, hivi wewe kijana kuna mzazi wako aliye hai? Qala na'am, akamwambia ndio. Bal kilahuma ya Rasulullah, bali wote wako hai. Faqal fatabtaghi al-ajra min Allah, hivi hawa wote wawili hao wataka kupata ujira kwa Allah? Qala na'am, akasema ndio. Qala farji ilayhima fa ahsin suhbatahuma, rejea nenda kwa wazazi wako wawili kawafanyie wema, utayapata haya unayotaka kwangu mimi au zaidi. Ihsan, angalia wema. Ukitoka tunakwenda chini, ahsin ila al-aqaribi, si baba na mama alafu ukasema nimemaliza, utakuwa bado hutendi haki. Ahsin ila al-aqarib. Aqarib ni watu gani? Watu wa karibu, watu wa karibu na baba, wa karibu na mama, ni khalati zako, mama wadogo na wakubwa, ni amamu, ammi zako wakubwa na wadogo, khawali, wajomba, binamu, nani, ndugu zako pia mliotoka nao pia wafanyie wema kadiri uwezavyo. Bibirrihim, wafanyie wema, wafanyie wema. Wasilatihim, na waunge, usiwakati. Jaribu kuwaunga ndugu zako, hata kama Kuna hoja kwamba wao wananikata, vipi mimi ni waunge? Katika hadithi muda hautoshi, Mtume anasema wa aina hao na wewe unawaunga, kaannama tasifu ilaihimu almalla, kama vile wewe una nini, unawamwagia jivu la moto, unawaunga wanakukata, ni kama unawamwagia jivu la moto, yani unawamaliza thawabu zao unazichukua zote, wanabakia walivyo. Unawapiga vita, we unawaunga, na ni daraja ya juu. Warahmatihim, waonee huruma pia. Warahmatihim, waonee huruma. Waatfi ilaihim, na kuwa mpole kwa wao, hata kama watakuwa na jeuri. Kuna wengine mafedhuli, hata uliosoma anaweza sema huyu ni sheikh kwenu nyinyi, si hatumtambui. Kwa nini siponitambua wewe? Kuna nini? Wamenitambua wenye akili zaidi kuliko wewe, wamenitambua wenye PhD, wewe una nini? Wala usishibishane naye. Hilo liwe ni majibu ya moyoni, sio kwa tena waanze kusema a. Wa fi'lu ma yanbaghi an yuf'ala bihim au an taf'ala mahum wa tarki ma yusiu ilayhim. Wa fi'li, nafanya kile ambacho kizuri unaweza kufanya na wao, shirikiana na wao, na yale ambayo yanawakera jitahidi usiwakere, acha usiwakere. Madhali si katika dini, halimo katika dini, ni mambo ya kawaida, acha miamalat nani, acha kama unaona utawakera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Mahallu shahid, wa bidhil qurba, muabudieni Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote, na wafanyieni wazazi wenu wema. Wa bidhil qurba, na wale wa karibu na wazazi wenu wafanyieni wema, msiwafanyie khiana, usiwakache, usiwape na kuwasimbulia. Jaribu kuwa mvumilivu, ndiyo Uislamu. Na ihsani hii ni daraja ya juu, huwezi kuipata hivi hivi bila wewe kupimwa. Ahsin ila aljar, namba tatu hiyo. Ahsin ila aljar, nenda kamfanyie wema jirani yako, bihtiramihi wa tawkhirihi wal badhl alkhairi lahu wa kufu aladha anhu. Jitahidi ndugu yangu katika imani, mheshimu jirani yako, mpe nafasi yako, fanya khairi, wa badhl alkhairi lahu, fanya mambo ya khairi kwa ajili ya jirani yako. Bal wa kufu aladha anhu, jizuie maudhi, hata kama yeye atakuwa ni jeuri, jizuie, usiseme, Allah atakulipa. Rawa Muslim fi sahihihi an Shuraihi ibn al-Khuzai radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa sallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut, ila akhir al-hadith. Ahibba, angalia hadithi aliyoipokea Shuraihi al-Khuzai iko katika sahihi Muslim. Asema Shuraih, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsinu ila jari, yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho vilivyo, na mfanyie wema jirani yake, na mfanyie wema jirani yake, pamoja na mapungufu ya jirani yake, lakini yeye na afanyie wema kwa jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Katika ihsani pia mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na mfanyie wema jirani yake, na ni mgeni aliyemtembelea, mkirimu mgeni, Allah atakukirimu na wewe. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, ni aseme ya khairi yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, au anyamaze. Hiyo ndio ihsan, hiyo ndio ihsan, na anyamaze. وكان عبد الله بن عمرو ابن العاص إذا ذبح كان يقول، alikuwa Abdullah ibn Amr ibn al-As wakati anachinja alikuwa anasema, hal uhditum lijari alyahudi, e jamaa, kumechinjwa kwangu leo, walilahi alhamdu, na niliamrisha nikiwa kwenye mambo yangu, je, mmempa yule jirani yangu Yahudi? Jirani yangu mtu gani? Yahudi. Sikilizeni jamaa, sikilizeni. Sisi leo badala ya kumkimbilia mtu mfanyie wema, unataka mtu akubembeleze ndio umfanyie wema. Na kuna mwingine anajikausha kabisa, una dhiki, ile dhiki yenyewe si pesa, pengine ni msaada mdogo tu, anashindwa kukufanyia. Jamaa, Uislamu una mambo. Huu Uislamu si hivi hivi bwana. Hizi daraja tatu ziangalieni, ziangalieni. Yahudi anamhusu nini Amr ibn al-As? Lakini Amr ibn al-As anasema hivi, Jamani, mmempa yule. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia mtume akisema, ma zala Jibrilu yusini bil khair hatta dhanantu annahu sayuwarithahu. Asema Amr bin al-As, nimemsikia mtume wa Allah akisema hakuacha Jibril kunihusia mimi haki za jirani mpaka nikadhani siku moja mali yangu huyu bwana atakuja kurithi huyu. Watubu ila Allah jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Al-ihsanu ila al-ibad, kuwafanyia wema waja wa Allah. Ndugu yangu, jitahidi kufanya ihsan kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe Allah atakuangalia na atakufunika na rehema na atakuwa pamoja na wewe. Upamoja wako wa nusura atakunusuru na atakupa nguvu. Tayib, tunahama nukta hii itakuwa ni ya tatu ya nne. Ahsin ila al-yatama, wafanyie wema mayatima. Ahsin ila al-yatama, wafanyie wema yatima. Kabla ya kumfanyia wema, ulishawahi wewe kuona yatima nyumbani kwako? Ushawahi kulea yatima hata mara moja? Hili naomba ukajiulize, na kwa nini hauna yatima mpaka leo? Unaye yatima unamfadhili? Unaye? Hapa sikiza mambo yake atakapokuja huku. Ahsin ila al-yatama wa nini, wafanyieni wema mayatima, bimuhafadhati amwalihim. Wema wa kuwafanyia mayatima namba moja ni kuhifadhi mali zao. Ikiwa wazazi wao wameondoka, nyinyi shikilieni ile mali vilivyo mpaka hao waje waikute ikiwa salama. Hiyo ndio ihsan. Wa himayati huquqihim, na jaribuni kuhifadhi haki za mayatima wasidhulumiwe. Mko wapi mpaka wadhulumiwe? Nyinyi mko wapi mpaka mayatima wadhulumiwe? Hakikisheni haki ya mayatima mnaisimamia vyovyote ilivyo. Na yoyote mwenye kwenda kuvuruga, kutaka kuigusa mali yatima, ukiwa wewe unafahamu, jaribu kusimama, jaribu kusimama kumsaidia. Hata kama ni mahakamani, kamwekee mwanasheria, Allah atakulipa. Tusisubiri watu tu wakati wanataka kufa ndio tunatoa magari yetu na mali yetu. Kuna watu ambaye sisi tunatakiwa tuwafanyie. Watarbiyatihim, na kuwalea mayatima. Tuwalee mayatima, tukae nao majumbani, tule nao, ifike mahala tuwashike kichwa, tuwabusu mayatima, mayatima. Wataadibihim, na tuwaadabishe adabu za Kiislamu. Kama mwanae pale alipokosea, alipokosea amekosea kama mwanae. Na hata watu wakipita wao wanauliza, ubini wa huyu ndio wa kwako, huyu ni wa kwako huyu. Yani watu wasijue huyu ni yatima na huyu si yatima. Sisi tunataka aina hiyo, ndio uleaji wa mayatima. Na kama mke wako hayuko tayari, maana watu wengi kwa wake zao hamna kauli, vile mwanamke aonavyo na yeye ndio hivyo hivyo, hamna kitu. Kama mke wako hawezi, we mfadhili tu moja kituoni kule, usipate dhambi bure. Kama mke wako mnaendana naye, alhamdulillah, chukua yatima. Kila mtu anajijua alivyo, na kama humjui mke wako basi sijui inakuwaje. Watabassum fi wujuhihim, na kuwa na bishara na bashasha katika nusu. Anapokuja kule wewe tayari unatoa bashasha, anajua leo baba kafurahi. Unamlea mpaka anajua wewe ndiye baba yake, hajui kama kuna baba mwingine. Hii huku ndiyo kukaa na mayatima. Wal infaqi alaihim, na kuwalisha mayatima, walishe. Bali unapokuwa hauna chochote katika mali yao, unaruhusiwa kuchukua kile ambacho kinatosha nyinyi kula, sio mfe na njaa kuna mala. Faliakul bil ma'ruf, Allah anasema na wale kwa wema. Yaruhusiwa kula mali ile kwa sababu nyote mnakula kwa kushirikiana, ndicho kilichoko na wewe hauna kitu. Allah hawezi kukupatiliza kwa madhambi. Rawa al-Bukhari min hadithi Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahl ibn Sa'd anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume amesema, ana wakafilu liyatim fil janna hakadha wa qala bi usbu'aihi as-sababata wal wusta. Mtume sema mimi namlea yatima peponi hakadha, wa Waqala, waneno waqala kwa wale wasomaji, bimaana wa ashara, akaashiria kwa vidole vyake viwili, hiki cha sababa na ustwa, utakwenda sambamba na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi. Nimalizie nukta ya mwisho, ahsin ila alkhadim, mfanyie wema mfanyakazi. Hapa inabidi tuvumiliane, yatatoka maneno mazito, lakini si kwangu mimi. Tuvumiliane, na ukitoka sema Allah nisaidie, niseme nifuate kilichosemwa. Hapa ndo nakusimamia. Huyu khadimi, mtumishi ni nani? Huyu mtumishi kuna msaidizi nyumbani, kuna msaidizi katika shughuli zako. Huyu wewe Muislamu ambaye yuko katika mikono yako, sheria inakuambia ahsin ila khadimik, mfanyie wema jirani yako. Bisauni karamatihi wa ihtiramihi, uchunge ule utukufu wake wa kibinadamu, haki zake za kibinadamu umpe na mheshimu. Wa i'ta'i haqqahu qabla an yajifa irkahu, na mpe haki yake kama kabla jasho halijakauka, mpe haki yake. Subhanallah, mpe haki yake. Hivi sisi tunakaaje na wafanyakazi? Tukianzia majumbani huko kwetu kumeoza. Nyumba nyingi za Waislamu ni mahala watoto wa kike wanadhalilishwa sana, kwa sababu ukiingia tu unajua huyu ni mfanyakazi, alivyo mchafu. Hata hicho chakula anavoleta unasema nakulaje, hali mpaka hao wamalizike, yale mabaki ndio anakula. Mcheni Allah, mcheni Allah. Nani dini hii mnaitoa kwa nani? Ikiwa Umar ibn al-Khattab alikuwa anaweza kubeba mizigo, mfanyakazi wake anamwambia utanisaidia mimi siku ya Kiyama. Ikiwa Uthman ibn Affan mfanyakazi wake alikuwa na kanzu nzuri na nguo nzuri kuliko yeye. Leo tunawadhalilisha, leo tunawadhalilisha wafanyakazi kwenye majumba. Wengine wanafanyiwa mambo ambayo ya ovyo kabisa, hayafai kusema hapa. Alikwenda kufanya kazi, siku anakwenda kwao ana mtoto. Wa nani? Mtoto wa bosi. Bosi nani? Wewe bosi kitu gani wewe? Bosi nani bosi? Una nini mpaka uitwe bosi? Wewe ni mwanadamu na una pesa ya kula tu. Wewe si bosi. Anarudi na mtoto, eti alienda kufanya kazi nyumba ile ile, anarudi na mtoto. Khiana ya namna gani? Khiana ya namna gani tunawafanyia mabinti wa watu? Hivi wewe huwezi, unaweza ukaondoka leo pia na mali yako, wakaja watu wakazichukua, watoto wako wakawa wafanya kazi, bali wakawa kama watumwa, wakalipwa kwa kile ulichokuwa unafanyia watu. Mcheni Allah, mcheni Allah. Hakika si hivyo. Mtume anasema hawa wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, wachukulieni ni sehemu yenu, acheni ubaguzi. Si Uislamu huu. Ukimuuliza mtu huyu ni mfanyakazi wako, uliwahi kula naye? Abadan, hata siku moja. Atakulaje na mimi? Wengine hawana share kabisa, hana share. Sana share, kwa nini umemweka hapo basi? Si mwache katafute kazi sehemu nyingine. Hawa ni wasaidizi. Hiyo mishahara yenyewe mnaolipa shilingi ngapi? 50,000, 60,000. Kuna mshahara 60,000. Wewe mke wako akienda sokoni unamwachia 100,000. Hapa wanaume wangapi wanaacha 100,000 hapo? Wengi tu hapo. Mpaka 200,000 kuna watu wanaacha nyumbani hapo. Na wengine wanagwidwa kabisa na mwanamke, utoki, lazima uiache hapo. Tunajua haya mambo mengine pia sisi. Lakini kuweni waadilifu. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathatun, watu watatu, ana khasmuhum yawm alqiyama, mimi nitakuja kugombana nao siku ya kiyama. Hadithi iko kwa Bukhari, amepokea al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu warda. Anasema watu watatu hawa mimi nitakuwa mgomvi wao siku ya kiyama. Asema rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'ti ajrahu. Mtu wa kwanza mimi nitapambana naye na nitakuwa mgomvi naye ni yule mtu aliyemwajiri mtu akafanya kazi yake vizuri, mwisho jamaa anatakiwa pesa, naambia hakuna pesa, umeharibu pale na pale, na njila tu, hawezi kumpa hela.
Ni watu wangapi nyinyi katika maduka yenu na shughuli zenu wameacha pesa zao kwenu nyinyi? Jiandaeni zile, ile ni moto mloushikilia. Ni watu wangapi watoto wa kike wanateswa siku mbili tatu, akiacha kazi hatafutwi alikokwenda? Ni watu wangapi leo mtu unaweza kumtuma mtu kafanye kazi, hujui anaendaje, hujui anarudije. We nani? Acha kujisikia we ni mwanadamu tu, na kuna siku utaingia hapa kaburini na utaingia wewe mwenyewe. Badilikeni, tuache haya mambo ya rejereje haya. Lazima tukae tuishi Kiislamu, sio hutuba zinaenda kwenye mimbari bure bure tu watu wabadiliki. Haiwezekani, haiwezekani. Tuchunge haki za binadamu. Muislamu kama hawezi kuchunga haki za binadamu, ni nani atachunga haki za binadamu? Ni nani? Dini yetu ndiyo inatuelekeza kuchunga haki za binadamu. Wafanyakazi wetu tuwabadilishie mazingira, tujue wanakula kama tunavyokula, sio chakula kiishe. Walale tunapolala, sio walale sehemu haijulikani. Ikishindikana mpe, au kwa kuwa unajua hawezi kwenda mahala. Subhanallah. Ndugu yangu katika imani, kuna aya inasema watilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Haya ni masiku tunayazungusha kwa watu. Hii ni karate inazunguka, isije ikakuzungukia mpaka watu wakasema huyu tabia yake hii kaadhibiwa kwa hili. Usije ikafika hivyo. Ndugu zangu katika imani, huu ni wasia wangu. Baada ya muda kutokupanda mimbari hii, hiki ndio nilichokuja nacho. Tafadhalini sana na waombeni sana walioko na wanaosikiliza huko, nendeni mkaufanyie ujumbe huu. Hadithi leo nimeamua ni Bukhari na Muslim tu, sikutaka kwenda sehemu nyingine. Huenda mtu akaja pembeni, labda ile hadithi inaweza kuwa sikutaka kukuacha, sitaki nikuambie kwa njia hii ni sahihi. Na maana nimeleta aya, nimeleta hadithi, nimeleta maneno ya wanazuoni. Tafadhali sana ndugu zangu, tubadilike. Inatakiwa siku moja wewe unatoka pale ndani, mtu aangalie tu, hii rangi hii sio hii basi, kwa sababu tunataka pepo. Haya mengine tusijipambanue kwa vitu ambavyo havifai kujipambanua. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma anil khulafa'i al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'iri sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا يا رب العالمين، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.